Wakulima wengi hujivunia kilimo aina tofauti, utoaji mazao, kilimo cha mimea ya vyakula na kilimo cha wanyama. Lakini kunao ukulima wa miche ambao ni wachache wamejitosa. Ukulima wa aina hii kwa sana ni upandaji na ukuzaji wa mimea kwa ajili ya mapambo. Ukulima wa miche kwa wengi ni kwa minajili ya kuuzia wakulima wa kuzalisha ama wauzaji wa miche. Kwa mfano, Lucia amewekeza muda wake na hela zake kwa shughuli hii, na japo imemfaidi kama mkulima wa matunda, mapato yake makubwa ni kutokana na kutoa huduma za kurembesha mandhari na maeneo ya burudani au hata bustani za maeneo ya makazi.
Nilianza tu na kuweka kwa zile pepa kidogo zile za black. Ikawa na challenge sana mingi zinakauka sababu ya ukame wa maji. Kaendelea nikatafuta karatasi kubwa, nikawa ninapandia kwa hizi kubwa. Ndio nikaendelea nakuanga na miche tofauti tofauti. Kwanza matunda ndio nakuanga nayo kwa wingi na pia ornamentals.
Alikuwa ni mkulima wa vyakula kwa miaka mingi hadi wakati ulipofika akataka kukata tamaa, kwani anasema kuwa mara nyingi jasho lake na hela alizowekeza zilikuwa zikipotelea mbali na kumpatia hasara tupu.
Saa zingine unakuja unalima nyanya. Nyanya unalima, unagharamika ndawa, fertilizer, watu wa kulimia, nini. Wakati wa kuuza inakuja inakuwa haina bei. Unapata ndoo moja unapewa 100. Nikaangalia nikaona, si ni hasara juu hata uuze yote, hautarudisha na hautapata faida. Nikauliza nitafanya nini, nikaanza pia kuhusu kupanda hoho, biringanya, mabiringanya, courgettes. Nikaona pia changamoto ni ile ile. Zinakuja kwa soko, zinakuja, zinakuwa mingi. Bei inakuja inashuka. Nikasema wacha niangalie side ingine. Nikakaa, nikafikiria, nilifikiria sana karibu mwaka. Juu hii ninataka kuwacha, nikiacha hii nitaingia kwa nini? Ni kwa mahindi, nikaona hapana. Hapo kwanza hasara ndio ile mingi. Juu huku shamba ni kidogo. Nikasema wacha niingie kwa miti.
Kwa mujibu wake, ukulima wa miche una changamoto za aina yake. Mbali na kuwa inamchukua muda wa miaka 3 kukuza miche ya mapambo hadi kiwango cha kuuza, ilimgharimu zaidi ya shilingi milioni 3 kuanzisha ukulima wa aina hii, kwani analazimika kufanya safari ndefu kutafuta mbegu zingine.
Kwa hivyo kama huna capital, hautaweza, hautatoboa. Juu hautasema nitaenda pale kwa soko kila asubuhi nianze kuokota karatasi za maziwa. Juu siku hizi unaona kuko na ugonjwa wa COVID. Saa ile zile unaokota, si pia utapatwa na ugonjwa. Kaona afadhali nitumie hii safi na nigharamike, ndio nami nikuwe na kitu nzuri ya kuuzia customer. Juu vile kitu inakuwa mzuri, hata ukiangalia tu ukiwa unauziwa, unaona kweli hii mwenyewe ametia bidii na pia amegharamika.
Hata hivyo, mapato yake ni mazuri, kwani baada ya kutoa kijasho hujipata anauza mche mmoja hata shilingi 5,000. Mimea ya mapambo kama vile aina tofauti ya mitende imetajwa kama iliyo ya gharama ya juu zaidi, na ni kutokana na kwamba inachukua miezi kadhaa kabla ya mbegu yenyewe kuchipuza na zaidi ya mwaka mmoja kabla ya mche mwenyewe kumea matawi mawili. Hii ikimaanisha atalazimika kutunza mche kwa zaidi ya miaka 3 ili ifikie kiwango cha kuuza.
Kuna moja inaitwa ornamental cypress na travelers. Hiyo unaweza weka tambo katokea kuwe na tawi moja, unaweza chukua kama mwaka. 9 months ndio kaanze kutokea kadogo, uone ndio sasa hii imekuwa mbegu, hii nitapata. Inamaliza mwaka. Ndio itokee hapo sasa ulee another one year ndio uuze, 2 years ndio ikue poa.
Anajivunia kuwa haendi sokoni kununua mboga na matunda, kwani shamba lake linampatia yeye na familia yake mapato ya kutosha. Lakini kwake la muhimu ni kuweza kufanya ukulima ambao unamfaa yeye na wengine ambao wanafaidika na ajira.
Na mbali na kuwa ukulima wa aina hii unahitaji elimu husika, Lucia anasema kwamba kwake masomo yamekuwa ni kila siku.
Mchanga, changarawe, mbolea, kuonyesha vile utamix kiasi gani, vile utatengeneza nursery bed, kuweka ile inataka. Kuna zingine huwezi weka kwa jua, huwa zinataka shade. Hii utaiweka namna hii shade. Kama ni kumwagilia maji na kuambia kuna ile ya kila siku hiyo utakuwa unaweka maji, kuna ile ya one week unaweka maji. Nawafunza sana.
Wateja wake wakubwa ni watengenezaji wa mandhari ya maeneo ya burudani au hata bustani za nyumbani. Mandhari ya nyumbani kwake imeimarika kiasi cha kwamba ndege wamepata makazi ya kudumu kutokana na kuwa hakuna uhaba wa matunda, maji na kivuli. Damaris Kitavi, Ukulima na Undugu.